Hiyo ilifanywa kwa ushirikiano na polisi na wanajamii, ambapo eneo la Kiganjo limetajwa kuwa maarufu kwa biashara ya dawa za kulevya. Aidha, wamekuwa wakilenga mhalifu maarufu ambaye ni mtayarishaji wa bangi na ambapo wamezoea kutoroka mara kwa mara kadhaa baada ya kukamatwa. Polisi wameanzisha msako mkali kumtafuta na wamehimiza wananchi kutoa taarifa za mahali alipo.
Kuamkia jana asubuhi, officers wenye walikuwa kazi area Kiganjo within Thika wakiwa katika hali ya patrol walispot from far gari iko inashukishwa mzigo, na wakati walipokaribia pale wakaona watu wenye walikuwa wanashukisha mzigo wakakimbia. Walipata kuwa na interest ya kujua ni nini ilikuwa inashukishwa, na hapo ndio waliweza wakapata ni bangi ilikuwa inashukishwa, ilikuwa imewekwa kwa gari aina ya Wish, gunia tano kubwa na gunia ingine tatu ndogo, zote kama zimejaa bangi. Washukiwa waliweza kupotea, lakini tulipata hiyo bangi pamoja na gari, tumeweza kuipeleka kituo cha Kimuchu Police Post. Yenye tulipata ni kilo 265, yenye inakuwa approximated to be worth around 5 million Kenya shillings or more. Hii hasa hii bangi kulingana na vile tumefanya uchunguzi yetu, si ati ilikuwa itumika hii area tu peke yake, ni vile mshukiwa pengine ametafuta store ndio akifanya hiyo kazi ya kusafirisha mali tofauti tofauti, lakini hasa sio Thika peke yake. Tunaendelea kutafutana na hao wahalifu na niko na hakika tutaweza kuwapata na kuwachukulia hatua. Ningeendelea kuwaomba wananchi waweze kutupasha ripoti yeyote yenye wanaweza kuwa naye. Vita imekuwa inaendelea na yenye itaendelea.